Beatrice Elias mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Katanini manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, anayedaiwa kumuua mume wake Evagro Msele mwenye umri wa miaka 43, amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi leo Juni 10, 2024 akikabiliwa na kesi ya mauaji ya mume wake. Hilo la mauaji ya mfanyabiashara huyo maarufu mjini hapa lilitokea usiku wa Mei 25 mwaka huu katika kitongoji cha Pumwani A wilayani hapa baada ya mwanamke huyo kumvizia mumewe akiwa nyumbani kwa mzazi mwenzake na kisha kumshambulia kwa kitu chenye ncha kali kikizaniwa kuwa ni kisu. Wakati waandishi wa habari wakiwa mahakamani hapo wakisubiri mtuhumiwa huyo kuingizwa kwenye mahabusu iliyopo mahakamani hapo, kama ilivyo utaratibu mwingine wa kuletwa na gari ya polisi, mwanamke huyo akiwa amevaa vazi la nikabu aliletwa na gari binafsi na kuwachenga waandishi wa habari waliokuwa wakimsubiri. Mwendesha mashtaka wa serikali Heri Daudi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Herieti Mhenga amedai kuwa Mei 25 mwaka huu mshtakiwa huyo akiwa eneo la kitongoji cha Pumwani A alimuua mumewe huyo kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha kanuni ya adhabu ya sura ya 16 iliyofanywa marejeo mwaka 2022. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu Herieti alimweleza mshtakiwa huyo kuwa hatakiwi kujibu chochote mahakamani hapo kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza shauri hilo. Hata hivyo, mwendesha mashtaka huyo wa serikali aliomba shauri hilo kupangwa tarehe nyingine kwa kuwa upelelezi wake bado haujakamilika. Ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Msele wakiwemo watoto wa marehemu waliofika mahakamani hapo kushuhudia kinachoendelea. Mshtakiwa huyo alirudishwa rumande mpaka hapo kesi hiyo itakapokuja kutajwa Juni 25 mwaka huu. Hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.